Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam tasliman kathira. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Leo inshallah tutaendelea na hadithi namba 37 katika kitabu chetu cha Riyadhus Salihin, mabustani ya watu wema. Hadithi hiyo inasema Abu Sa'id na Abu Huraira radhiyallahu anhuma wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Muislamu hatopatwa na tabu wala maradhi wala hamu wala huzuni wala udhia wala ghamu, yani kusononeka, mpaka hata kama mwiba utamdunga, yani mwiba utamchoma katika mwili wake, isipokuwa Allah humfutia dhambi zake kwa sababu ya matatizo hayo. Hii hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Inatuonyesha kwamba unapofikwa na tabu yoyote au na huzuni zozote, na wewe ukasubiri ukamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi matokeo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi yako. Unaona, kila unaposubiri hukufutia madhambi yako, lakini unakuwa unasubiri unamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukianza kusononeka, kwa nini naumwa, nimechomwa na mwiba na nini, bila kuwa na subra, basi hapo upate kitu, ndio madhambi yanazidi. Lakini unapoumwa, unapohuzunika, una nini, unasema Allah ja'al minas sabirin, unasubiri katika yale aliyokujalia Mwenyezi Mungu, basi unafutiwa madhambi yako. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee, na tunamwomba Subhanahu wa Ta'ala atujalie minas sabirin, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubalie somo zetu na dua zetu, waliokuwa wagonjwa wape shifa, waliokuwa wazima wapushe na maradhi, na tuondole na maradhi haya ya Rabbil Alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.